Nakwambiaje, mwanaume huwa haanzi. Ukimwona mwanaume anaanza ana matatizo. Mwanaume huwa anakuja nyuma. Tunachojua muungano ulishapatikana kati ya Tanganyika na nani na Zanzibar 1960 ngapi? 64. Simba haina swala la muungano. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe, sio kubeza. Na wale mashangingi wanaoendelea kuiongelea Simba vibaya, wanavaa jezi za Simba wanaendelea kuiongelea Simba vibaya, wajiandae msimu huu.
Washagundulika.
Wajiandae msimu huu.
Mashangingi akina nani
Eh?
Tumeyaona Yankana yakijirudia tena siku ya leo bana. Kwanza umejisikiaje ticha?
Mimi nimejisikia faraja kabisa. Nimejisikia faraja. Historia ya Simba siku zote mechi inapokuwa ngumu huwa tunaanza kwa kutangulia goli. Lakini mashabiki wengi walishaanza kuvunjika nini? Kuvunjika nguvu. Lakini mwisho wa siku yale yale tuliongea kwamba hawa wanakufa kuanzia chuma mbili, na leo kimefanya nini? Kimejidhihirisha. Yule Ateba alikuwa anapigiwa kelele, umeona shughuli ya Ateba. Kibu Denis tayari amesharudi kwenye momentum yake. Kwa hiyo Simba tayari tushaingia makundi, mwaka huu tuna jambo letu.
Kama Mwarabu alitaka kutia mchanga kitumbua ticha.
Hii ni kawaida. Nkana walianza kama hivi dakika 5 wametangulia, mwisho wa siku tumekuja tumemaliza shughuli.
Musa Pinpin Camara.
Musa Pinpin Camara, umeona sasa yule ndio maana akaitwa Spider-Man. Yaani ile ndio maana halisi ya Spider-Man. Umeelewa bwana? Mpaka Manula mwenyewe amefanya kupiga nini? Amefanya kupiga makosa. Tuna golikipa. Kwa hiyo watu wanapompa jina yule ni Spider, wanamaanisha ile ndio maana halisi ya Spider. Angalia alivyoruka hapo, angalia alivyorudi, alivyokaa ki Spider-Man. Tuna golikipa msimu huu. Tuna golikipa.
Mna golikipa
Saving tatu za maana za wazi kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo upande wa golikipa msimu huu tuna golikipa, sio mchezo. Na ukija kwenye back four vile vile katoka nani?
Leonel Ateba.
Abubakar Hamza, lakini mwisho wa siku amekuja kuingia nani? Sharabu. Lakini shughuli ikawa ile ile. Kwa hiyo msimu huu tuna timu. Umeelewa? Wale wanaosubiri muungano wasubirie muungano. Lakini sisi tunachojua muungano ulishapatikana kati ya Tanganyika na nani na Zanzibar 1960 ngapi? 64. Simba haina swala la muungano. Hii ndio Simba tuliokuwa tunahitaji sisi.
Kuna watu kombe la shirikisho huko wanapiga chuma 4 5 kina Berkane huko ticha.
Inategemea unacheza na nani. Umeelewa? Sisi tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Yule namba 9 unayemwona alikuwa anacheza bottom. Umeelewa? Unapomzungumzia Mabru, ina maana ni mchezaji ambaye alitakiwa bilioni 2. Vilabu vitatu hapa Tanzania, vilabu vikubwa, vilabu vitatu vyote vilikuwa vinamhitaji Mabru. Lakini mwisho wa siku wote tumemkosa, amebakia nini? Elia Litipod. Kwa hiyo ni wana wachezaji wakubwa mno.
Nilisema Mabululu sio mshambuliaji yoyote, lakini ameweka mpira kwenye kimia leo.
Nani aliyesema sio mchezaji?
Wana Simba walisema
Hao upande wa pili ndio wanataka kuishusha hadhi nani? Kuishusha hadhi timu ya Real Tripoli ili ionekane Simba inacheza na timu dhaifu. Wewe umeona mechi ya jana. Hivi ukiambiwa ile mechi ya leo na mechi ya jana, ukiambiwa chagua mechi ya klabu bingwa, kama hujaambiwa wewe unaweza ukasema mechi ipi?
mimi sijaona mechi ya jana ticha.
Au ile mechi iliyochezwa Tripoli kule, ukiambiwa ile pale, alafu ichukue ile mechi iliyochezwa Ethiopia, ukaambiwa chagua mechi ya klabu bingwa yenye hadhi ya klabu bingwa, utachagua mechi gani? Umeelewa? Yaani hii mechi inawezekana isije kajirudia tena. Yaani huo ndio uhalisia.
Ticha, hebu tuambie walipopata goli kwanza wewe ulijisikiaje? Dakika za mwanzoni kabisa.
Mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu najua historia ya Simba. Simba na Nkana sawa 2019 sawa, ilianza kama dakika 5 akapata goli. Mwisho wa siku Mkude akaturudisha mchezoni, Kagera akaweka goli la pili, Chama anakuja kumaliza goli la ngapi? Goli la tatu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Mechi na AS Vita 4-1, AS Vita alitangulia. Mechi ya AS Vita 2-1, AS Vita alitangulia. Kwa hiyo mechi zote ngumu, lazima watangulie, afu sisi tunakuja nyuma. Mwanaume siku zote uanzaji, anaanza ni nani?
Ticha, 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 maneno ya ticha. Maneno ya ticha.
Nakwambiaje? Mwanaume huwa haanzi. Ukimwona mwanaume anaanza ana matatizo. Mwanaume huwa anakuja nyuma. Anaanza ni mwanamama, afu mwanaume ndo anakuja anamalizia.
Asante. Kwa hiyo leo mwanamama alikuwa nani? Mwanababa alikuwa nani?
Wewe sasa angalia alianza nani? Umeelewa? Alianza ndio mwanamama. Mwanamama anatangulia. Alafu mwanaume ndo anamalizia leo.
Lionel Ateba, Lionel Messi mnavyomuita wenyewe. Unamzungumziaje kiwango chake siku ya leo?
Nilishakwambia ukimwona mchezaji ana DNA tatu. Ana DNA ya kwanza ya Latin America, kuna jina la Lionel Messi mle ndani. Umeelewa? Ana jina la mchezaji wa Ulaya, mchezaji bora wa Ulaya. Umeelewa? Ambaye ni Ronaldo. Sawa. Alafu ana jina la babu yake ambaye anaitwa Ateba, mwamba wa Afrika aliyokuwa anacheza timu ya taifa ya miaka 60. Kwa hiyo amebeba DNA tatu, amebeba DNA ya Latin America, amebeba DNA ya Ulaya, amebeba DNA ya Afrika.
Hatari.
Yule ndo Ateba sasa.
Ateba.
Yaani leo nimemsahau kabisa.
Ubaya ubwela. Ubaya.
Umeelewa? Nimemsahau kabisa Mugalu. Yaani Mugalu ndio, yani design ya Ateba ile ile. Kasoro ya Ateba ameongeza uwezo wa kupiga na kupiga goli. Lakini uwezo wa kukaa na mipira. Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu wanne.
Ni tatu.
Mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne wote anakaa nao.
Anapiga shuti.
Umeelewa? Na kungosa yule offside anazopiga yule mpumbavu yule Lasmeni.
Hatari.
Umeelewa? Leo tu walikuwa wanakufa wachuma 5 mpaka 6.
Wana bahati wale.
Umeelewa?
Mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma.
Lazima ni wao yule.
Oya wewe. Wamempiga miba kidogo. Umeelewa? Si unajua upande wa pili huku wamemtia miba kidogo, lakini miba yao tunaenda kuichomoa. Miba yao ni mifupi.
Ubaya ubwela.
Umeelewa? Lakini leo Kagoma ameonyesha kwamba yeye kweli alikuwa nani? Alikuwa ndio man of the match, ndio mgeni rasmi wa mechi. Yaani leo yeye ndio alikuwa jaji mkuu.
Oyo oyo.
Hawa watu walitukosea. Sawa, hapa ameletwa mahakamani na niliwaambia hapa mnakuja mahakamani. Sisi watu mpigi mtu aturushi mawe wala hatuna time ya kupiga wachezaji wenu. Hukumu itaenda kupatikana on the pitch. Umeiona hukumu ile. Na nilikwambia jaji namba 1 ni Kagoma, jaji namba 2 Musa Kamara, jaji namba 3 ni Ateba, jaji ambaye hajafanya shughuli humo ndani.
Wote majaji hapa. Wewe ubaya, ubwela, ubaya,
Wewe nani ambaye
Hakuna.
ubaya, ubwela.
Umeelewa? Ubaya!
Ubwela.
Ubaya!
Ubwela.
Yaani huu ndio ubaya ubaya. Umemwona Mpanzu?
Dhambi za Kibu hapa engineers.
Umemwona Mpanzu?
Hebu tuambie wewe.
Wale wanaokaa na barabara pua wale, bosi ana hela, bosi ana hela. Mtoto huyo ameshuka na vogi hapo. Umeelewa? Ameshuka na vogi leo Mpanzu walikuwepo juu pale. Kazi wanayo.
Namba anayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa namba 7 tayari anaandaliwa hapo.
Mpanzu akose namba. Mpanzu akose namba.
Nasema Simba ya moto imekamilika kila idara ticha.
Yapi wa moto?
Yaani aliyokuwa ndani moto,
Sasa timu nzuri
Nje moto.
aliyokuwa nje moto. Yaani Simba hii unavyoiona kama Man City.
Moto moto.
Moto moto.
Umeelewa?
Na bisa ile.
Yaani anayetolewa Man City, yaani unaomba yule anaoingia akaeuka huko yule aendelee.
City ya
Ubaya!
Ya Pep Guardiola ndio Simba hii.
Ubaya! Ubaya!
Umeelewa? Na mfano bora umeuona. Anatoka Kibu Denis anaingia nani? Barua, hapo Barua ameenda kufanya nini?
Kafunga.
Hatari!
Yaani hiyo ndio Simba.
Hatari!
wangu nampa barua.
Sio wale wazee wazee mpaka unakutana na vijitimu vidogo vidogo havina mpango.
Wakina nani hao? Wakina nani?
Hatuwajui.
Mechi haina hadhi. Yaani kama wangecheza hapa jana ingekuwa aibu, uwanja wote ungekuwa mtupu.
Na wangeusafisha.
Kama uwanja wa watu 10,000 umeshindwa kujaa kule, umeona leo wanaume hivi haya, ungetubeba sisi ukatupeleka uwanja wa Amani tungekaa wapi?
Tuna tuzo ya kujaza uwanja.
Tungekaa mpaka juu ya paa.
Sisi tunajaza uwanja kawaida yetu kwenye tuzo.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna jambo letu, unapoambiwa ubaya ubwela tunamaanisha tushatoka kwenye pre-season. Umeelewa? Sasa hivi sasa ndo tumeanza kucheza mechi.
Ubaya ubwela.
Mmeanza kucheza mechi. Unaiona wapi sasa Simba kuelekea kombe la shirikisho?
Shirikisho si finali mwaka huu tunaenda kulibeba kombe. Yaani mwaka huu hatuna mjadala.
Hamna mjadala.
Hatuna mjadala.
Unaambia nini kwa kumalizia na Simba wenzako kuelekea hatua ya makundi?
Tusifanye fujo, tuendelee kuisupport timu yetu, tununue jezi zetu ndio uniform zetu. Umeona leo uwanja ulivyopendeza. Watu wote wana jezi. Jezi mpya, jezi zenye hadhi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu na tuipe timu utulivu. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe, sio kubeza. Na wale mashangingi wanaoendelea kuiongelea Simba vibaya, wanavaa jezi za Simba wanaendelea kuiongelea Simba vibaya, wajiandae msimu huu.
Washagundulika.
Wajiandae na nini ticha?
Wajiandae msimu huu.
Mashangingi akina nani au ticha?
Wanajulikana.
Akina nani au mashangingi? Hebu
Kama hasa kama yule Mchome si shangingi.
Mchome.
jamani, si anazungumzia mpira naye.
Mpira ni yule shangingi yule.
Shangingi yule azungumzia mpira wa
Umeelewa? Yaani yule ni shangingi.
Yule chawa
Simba siku zote huwa tuna prove practically. Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi wakiongea, sisi tunakuja tunatoa shughuli kama hivi. Mchezo umeisha.
waulize Nkana.
Bwana GB 64 umemwona Kibu D? Umemsamehe?
Nilishakwambia Kibu Denis akirudi kwenye uhalisia wake hawezi akakosa namba Simba.
Huu ndio uhalisia wake.
Lile ni bulldozer. Umeelewa? Lile ni bulldozer.
Yule kama Drogba, bara lake zito.
Yaani yule hana tofauti na Drogba. Umeelewa?
Vile vile utofauti jina tu, utofauti jina.
Hana tofauti na Drogba. Tofauti ni jina.
Imeisha hiyo.
Umeelewa?
Na ndio maana alikuwa anamtaka upande wa pili.
Sasa matapushi tunayoyatapika wao ndio chakula chao.
Wanarudia mule mule.
Sasa hawa tunawataka sisi kuwatumia, wanaweza wakawachukua, wana hela.
Hawezi.
Tajiri anauza magodoro.
Anaweza to speak kijiko.
Wewe hujanunua godoro na miaka mingapi?
Si biashara hiyo ticha.
Miaka 20.
Wewe una miaka mingapi hujanunua godoro?
Miaka 20.
Sasa kuna tajiri anamiliki kiwanda cha magodoro duniani. Matajiri wote wanamiliki mitandao, matajiri wote wanamiliki biashara kubwa nje Ulaya. Sofa ya biashara hapa, manani mablangeti si nini magodoro.
Watu wana mashamba ya katani huko.
Na yeye sasa hivi ndo ameanzisha maji sasa hivi.
Engachifu.
Watu maji huko tangu miaka 60 wanauza maji, wewe leo ndo unaanza kuuza maji.
Maji yenyewe ya chumvi.